Siasa ya Sifuna ni siasa ya akili. Kama Wakikuyu wanapinga Ruto na wako na CS wanane. Wanane. Na Wakikuyu wanasema one term. Wajaluo wako na CS wawili. Ali province. Unasema nini? Si ati Sifuna hataki kuingia kwa serikali. Si ati Sifuna anapinga Ruto, apingi Ruto, anatetea watu wake wa ODM. Hiyo ndio siasa ya Sifuna. Juu saa hizi wakiita Sifuna, waite Sifuna, wewe unataka aje ndio ukue kwa serikali? Sifuna na demand William Ruto na demand utupe deputy president. Si ni ukweli amesaidia ODM. Lakini kuna mwingine hapa anakuja anasema Sifuna toka, atoka aende wapi? Kwani nyinyi mlitoshea ya CS wawili? Hii serikali ya William Samoei Ruto ni kubwa. Kukua rais kitu kidogo. Na sisi, acha niseme, sisi kama Wajaluo hatuwezi nunuliwa na CS wawili. Ruto aenda kae chini, sisi hapa chini imetoa rais. Ni venye tu ODM bahati yetu ndio mbaya kila siku. Chama gani sasa? Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker, kuna venye tuna mess. Kuna venye tuna mess hapa ndani.
Mr. Speaker, mimi nasema hivi bwana. Order, order. Unajua sasa it's like kuna unajua kama mtu anaongea na wengine na heckle, we are not following nini orders ya bunge. Watu kama hawa, through the powers that you have in this parliament, unafaa ususpend hata watu wengine wasiongee hata kwa parliament.
Ama wewe uende.
Ama aende.
Mr. Speaker, me on my side nadhani muda kiongeanga nampeanga tu time yake. Mi muda kiongeanga nampeanga time yake anajieleza. So mi pia nikiongea yangu hakuna juu niambie chama ya ODM ni tasa. Wacha tu nitoe hii point yangu, nikimaliza mi pia nitoke. Nikimaliza nitoke nikuachie wewe ukuje useme hiyo tasa yako hapa mbele ya kamera. So Mr. Speaker, nasema Kenya as a whole hakuna chama kubwa kushinda ODM. Hiyo ndio chama kubwa zaidi. Chama ya pili inafuata ODM sasa hii ni UDA. Hiyo ndio chama ya pili. Ndio hapa tunaingilia DCP, Ford Kenya, hizo zinakuja nyuma. Ukweli Mr. Speaker, mimi yenye nasema msichana mrembo ama msichana ambaye unampenda si ule mwenye mtongoza hiyo siku akukubali hiyo siku. Huyu utamalizana na hiyo siku, si ni ukweli? Mimi niende nikukatie msichana, ukubali hiyo siku, uko na kasoro. Si nitamalizana na wewe alafu nikuache. Msichana mzuri ni yule mwenye unatongoza polepole. So Ruto alikuwa anatongoza ODM. Lakini tusikuwe rahisi sana, tukue cheap sana. Ruto ametongoza akatupea CS mbili. Tushaingia box ati tuko kwa serikali. Mkisha kuwa kwa serikali inamaanisha ama CS wawili ndio mtashinda naye hadi 2032. Saa zingine pia unaringa kidogo. So ukiona Sifuna anaringa, Sifuna ni party leader ambaye anatumia akili yake. Anajua mimi nikiingia kwa ODM fully tunashinda na zile wapi? CS wawili. Lakini tukipea Ruto joto kidogo, Ruto anaweza tuita tuambie, ai, mmeringa sana, si niwaongeze CS watatu, mkuwe na CS watano. So siasa ya Sifuna ni siasa ya akili. Si ati Sifuna hataki kuingia kwa serikali. Si ati Sifuna anapinga Ruto, apingi Ruto, anatetea watu wake wa ODM. Hiyo ndio siasa ya Sifuna. Juu saa hizi wakiita Sifuna, waite Sifuna, wewe unataka aje ndio ukue kwa serikali? Sifuna na demand William Ruto na demand utupe deputy president. Si ni ukweli amesaidia ODM. Lakini kuna mwingine hapa anakuja anasema Sifuna toka, atoka aende wapi? Kwani nyinyi mlitoshea ya CS wawili? Hii serikali ya William Samoei Ruto ni kubwa. Kukua rais kitu kidogo. Na sisi, acha niseme, sisi kama Wajaluo hatuwezi nunuliwa na CS wawili. Ruto aenda kae chini. Sisi hapa kama Wakikuyu wanapinga Ruto na wako na CS wanane. Wanane. Na Wakikuyu wanasema one term. Wajaluo wako na CS wawili. Ali province. Unasema nini? Ha? Unajua kuna saa zingine unafaa ukae tu chini. Kuna saa zingine kaa chini. Piga politics yako polepole na akili. Piga ile politics ya akili. Huyu Mkikuyu ako na CS wanane na bado wako na deputy president. Sikia, deputy president anatoka Kikuyuni. Deputy anatoka Central. Plus CS wanane. Plus ma PSG sita. Na sisi tuko na PS moja Raymond Omollo na CS wawili ya Treasury yenye hata Mbadi hawezi iba kitu.
Expect General.
CS ya Treasury huwezi iba hivyo. Wewe unadhani unaweza iba tu pesa ya Ruto hivyo? Pesa before utoe, kuna venye account ziko inaangaliwa.
Tukapewa CS nyingine ya energy. Alafu anapeleka Siaya. Ule pia ambaye amepewa CS ya energy, Opiyo Wandayi. Siaya iko na nyumba ya nyasi mingi, hata stima ziweko wapi? Ha? Saa zingine tunakaa chini, inafaa tukae chini na tuambie mtu kama CS Ndai. Ngoja. Inafaa tukae chini na tuambie PS kama Opiyo Wandayi. Tumwambie ndugu yetu. Ngoja kidogo tu. Haya, asante sana Mr. Speaker. Please, naja niendelee. Inafaa tukae chini na tuambie PS kama Opiyo Wandayi. Ni bosi wetu sasa ni CS. Tuambie hata kama sisi tunateseka aje, but hizo nyumba zetu za nyasi aweke tu aweke stima. So ikuwe tu nyasi, tile chini na stima ndani. Si ndio? Lakini wale ma CS tumepewa hawafanyi kazi. Hiyo ndio shida. Kila mtu anafanyia tumbo yake. Sisi kama Wajaluo tunafaidika siku gani? CS wawili yezi tutosha. William Samoei Ruto. Ukitaka tukae kwa serikali yako, hatujakataa, tupe CS 10. Tutakaa. Pea sisi CS 10. Pea sisi deputy president, toa Kindiki. Toa Kindiki weka Mjaluo, ongeza CS 10, tutakaa. Lakini wewe unasema tu hivyo. Alafu ya speaker, due to time, acha niguze tu kidogo. Esther Passaris anasema your dress, your dress, your choice. So Esther Passaris, eka tu picha nyingine Mr. Speaker. Mtu kama Ruth Odinga avae slit, skirt ya slit inakaaje? Ile Ruth Odinga sasa sema tu your dress your choice. Na ile venye yako your dress your choice. Na wewe venye nakujua Mr. Speaker na tamaa yako ninataka na wewe. Ha? Kuna vitu zingine ukishaamua kukaa bibi, vaa kama bibi. Kama we ni mrembo, vaa kama mrembo. Kama uko kwa soko, vaa venye uko kwa soko. Lakini huwezi tuambia your dress your choice. Kwani sisi wanaume tuna feeling? Hiyo ni kuharibu nyumba ya watu. Most of your speaker, thanks for your time. God bless you.
Thank you very much.